Asante sana wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chetu cha Mbuyi Class. Nilikuwa naomba radhi kwenye kipindi kilichopita kilikatika tulipokuwa tunaelezea tab. Kwa hiyo leo nitairudia ile tab na nitaelezea style pamoja na editing kwa pamoja. Nakumbusha tena ili kupata hivi vipindi, maana hivi vipindi ni series havitaisha leo kesho. Kwa hiyo usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata notification pale inapotoka. Vile unaweza ukalike na kushare na kucomment kama kuna chochote unaweza ukachangia au kuna kitu unataka ufundishwe labda kiko mbali sana, naweza nikafanya kwa ajili yako. Haya, twende moja kwa moja kwenye point yetu, na point ilikuwa naelezea tab. Tab ni nini? Tab kwenye paragraph ni kama haya. Kama hapa unaona kuna distance imewekwa kutoka ile eneo la mwanzo hapa hadi hapa, huyu mtu alitumia tab. Kwa kwenye keyboard kuna button inaitwa tab. Kwa ukibonyeza hiyo button inaenda, na ukiangalia kwa sasa hivi tukibonyeza hiyo button inakuja 1 point, kama 0.25, 1.25. Sasa mimi nataka nitakapokuja kubonyeza hiyo tab ije labda 2 cm. Kwa hiyo nawezaje kuiseti tab yangu kwa hivyo, au nimeenda internet cafe nikibonyeza tab inakuja hadi kwenye 4, nawezaje nikairudisha? Kila mtu anatakiwa ajue jinsi gani ya kuweza kuirudisha hiyo tab. Kama nilivyosema, tab inapatikana kwenye keyboard. Ngoja nikuoneshe hapa tab ilipo. Okay, hii ndio tab. Hii ndio button ya tab. Kama nikiklik hapa, nikibonyeza tab, tab inaingiza kama namna hii. Hii tena inaenda 0.7. Kwa hiyo nataka nikibonyeza tab iende 1.5, nikibonyeza tab iende 3, iende wapi, na wawezaje kufanya hicho kitu? Kwa hiyo tunataka tujue jinsi ya kuitumia tab. Kwa hiyo na click kwenye paragraph, kwenye more paragraph, na click tab, tab iko chini kabisa huko. Tab inaonekana hii. Ngoja nishushe keyboard kidogo. Na click tab. Kwa hiyo sasa naweza nikasema mimi nataka nikibonyeza tab yangu iende 2.5, naandika 2.5, then na set ili ishuke chini hapo. Sasa ikisha shuka hapo chini, sasa naweza nikaendelea na kile nilichokuwa nakifanya na kiseti. Sasa na click OK. Kwa sasa nikienda kubonyeza tab, unaona imekuja 2.5. Kwanza ujue kudili na tab. Kingine ninachoenda kufundishana ni hili eneo hapa linaitwa style. Hili eneo ni nini? Hili ni eneo ambalo unaamua kutengeneza style zako. Ukiona kama hapo huyo mtu ametengeneza style, kwamba anapoona tu sehemu anataka kuweka style yake, ana highlight tu eneo analotaka, anaweka style anapenda. Sasa hii style unaweza kuimodify, kuibadilisha wewe. Mimi nataka labda style yangu, kwa ina right click, naenda modify. Nataka mimi vichwa vyangu vyote vya habari mwandishi wake labda awe Algeria. Mwandishi awe Algerian, rangi yake iwe green, size ya vichwa vya habari vyote viwe 22, iwe underline, viwe left. Then na click OK. Keyboard imeishiwa kazi nayo, na click OK. Kwa sasa vichwa vyangu vya habari vyote nimetengeneza na new style yake hapo. Kwa kuna style mbili, kuna hii na hii. Kwa hiyo naenda nataka kichwa cha habari labda Tabora iwe na style hii. Nataka Morogoro iwe na style hii. Kwa hiyo unaweza kuweka style nyingi vile unavyotaka wewe kwenye ile eneo hapo la style. Kwa hiyo ujue kutumia style. Kingine ni editing menu. Kwenye editing menu kuna vitu viwili muhimu hapa, kuna finding and replace. Umepewa document ya mtu, umeambiwa bwana, mlikuwa mnafanya presentation, kwa hiyo hujaiandaa presentation, kwa hiyo umetumia kazi ya mtu kuiact kama ya kwako, kwa kuna vitu vingine unatakiwa uviedit. Kwa hiyo inatakiwa ni replace, nitafute majina ya yule mtu ni replace na majina yangu. Kwa mfano kwenye hii kazi yangu hapa kuna maeneo tumeandika Raymond, kwa hiyo ngoja nimtafute Raymond. Raymond na naandika hapa nitafuta Raymond alafu replace na Manda. Kwa hiyo sehemu yote utakapoona Raymond replace na Manda. Au sehemu yote utakapoona Manda replace na Raymond. Then replace to all Raymond. Kwa hiyo Raymond zote utakazoziona Zi replace, aniambia hakuna Manda imeonekana huko ndani. Kwa hiyo ngoja nijaribu sasa. Kuna Raymond tu hapa, hii hapa. Ngoja ni highlight hapo. Raymond replace na Juma. Then replace to all. Kwa hapa inaonesha sasa Raymond amebadilishwa kuwa Juma. Kwa ujue kuba ku replace, na unaweza ku replace to all. Kama Raymond ilikuwa 100 kwenye peji yako zote zitabadilika kuwa hicho unachokusudia wewe. Kwa ujue kudiri na finding and replacing. Hiki kipindi kilikuwa kifupi tu kwa sababu ilikuwa tunajazia kile kipindi kilichopita ambacho kuna baadhi ya vitu vilimisa. Kwa kwenye kipindi hii tutaishia hapo. Usisahau kusubscribe na kulike. Asante sana.